Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto. Kuna video yake bwana hapa imeweza kupostiwa katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Mtoto amewaka amewakika. Mtoto amewaka amewakika. Unaona bwana, wanamuita King Hamisa Mobetto. Haya bwana, eti King Hamisa Mobetto. So yeah, hapa baada ya hizi video bwana kuwa zimepostiwa, naona maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na huyo mrembo Hamisa Mobetto. Kuhusiana na huyo mrembo Hamisa Mobetto. Huyu hapa akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba kipenzi chetu wote, we love you so much. Mwingine pia akaja akasema Hamisa mama lao, wenye chuki na wajinyonge. Huyu akaja akasema kila nikimwona huyu mrembo moyo wangu kwatu. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba du, huu mwaka uishe tu jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba single and searching. Yakaja akasema you look so fresh. Mwingine pia akaja akasema kwamba pretty mama. Yakaja akasema kwamba Hamisa we love you so much. Hamisa Mobetto we love you so much. Huyu akaja akasema kama unampenda Hamisa like hapa. Huyu akaja akasema kwamba sema umeposti siku ambayo tuko busy, lakini ndo hivyo tuko hapa kwa ajili yako. Huyu mwingine pia akaja akasema Hamisa, wewe kwamba yani wewe na Onana mmefanya maisha yetu yamekuwa rahisi sana ise. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kazi bado inaendelea. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema if pretty was a person Hamisa Mobetto it will be Misha. Okay. Akaja akasema kwamba unatumia nguvu tatizo, kwamba unatumia nguvu sana tatizo. Akaja akasema tumia na wewe nguvu kwa kuvaa mitumba tu kama unadhani ni rahisi. Akaja akasema kwamba cute Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema smart girl. Akaja akasema kazuri bwana alo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umegoma kabisa kutupumzisha. Sawa mama mishepu. Huyu akaja akasema damn hot. Huyu akaja akasema simple but sure. Huyu akaja akasema kwamba love you Hamisa Mobetto my beautiful sister. Huyu akaja akasema babi peace ya Kevin Swax. Akaja akasema my queen, we love you so much. Akaja akasema just imagine na kupenda Hamisa. Akaja akasema so beautiful, tunaompenda Hamisa tujuane kwenye like hapa. Akaja akasema pia kwamba you will always be pleasure. Akaja akasema pia kwamba extraordinarily beautiful. Akaja akasema lidada lizuri sana hili. Watu hapa wanawatililika. Watu wanafunguka, watu wanaongea. Akaja akasema pia kwamba twiga ni mmoja tu, wengine wote ni keyboard ya misomisondo. Akaja akasema pia kwamba ndo umepata muda wa kuposti nao sio? Akaja akasema huyu ndo yule watu walikuwa wanamsema hawezi kuishi bila kusaidiwa, wakati hawakujua kuwa matumaini yake yalikuwa ni kwa Mwenyezi Mungu tu na sio kwa mtu. Akaja akasema kabisa, na sasa hivi amebaki anasema wao ndo walimsaidia. Akaja akasema hakika ukimwamini Mwenyezi Mungu hautapungukiwa na kitu chochote, niamini mimi aisee. Akaja akasema pia kwamba kwa kupiga umalaya hadi kwa Rick Ross tunajua wasichana wapambanaji. Anasema watusi wajinga bwana. Akaja akasema kumbe Rick Ross, okay, ni vizuri zaidi, mimi nikajua wakina Dulla Makabila. Akaja akasema kwamba nipo lazi nikope bando nimuone Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto akaja akaeka emoji ya kucheka hapa. Akaja akasema Insta without you is boring, just glow differently, love you so much. Akaja akasema nyie hata wakiungana hawataweza, mama upo juu zaidi ya kwamba zaidi yao mbwa wale. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijui kitu ambacho amekiandika ni Kiswahili but Hamisa Mobetto unajua fashion. Aya bwana, hawa watu sijui kabila gani hawa. Eti Hamisa ameandika Kiingereza, so huyu hapa anasema sijui ulichokiandika kwa Kiswahili lakini Hamisa Mobetto unajua fashion. Okay. Yakaja akasema sema nini Hamisa, unawanyosha sana mastaa wa kike namba 1 mpaka 10. Analazimika yeye, anazimiliki yeye tu. Okay. Yakaja akasema kwamba anahitaji kupigwa makofi kutoka kwenye Usilei Queen hadi hapa alipo sio kitu cha kawaida. Ukiachana na nidhamu yake, pia management yake imeweka pesa sana kwa Hamisa Mobetto kuhakikisha kwamba anasimama imara. Yakaja akasema kwamba pretty mama. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba unatoa mafunzo kwa wanawake wengi sana Hamisa Mobetto ni jeshi la mtu mmoja wewe. Mairori Modo Hamisa Mobetto. Yakaja akasema mrembo na nusu wapelekesha Hamisa. Yakaja akasema kivutio cha taifa. Yakaja akasema kwamba hakikisha wanakujadili tena kwa kubishana. Hamisa Mobetto ni mmoja tu. Yakaja akasema nyie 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 nyie, akikimoji ya moto. Yakaja akasema stunning beautiful, kwa sababu kwamba ni wewe utabaki kuwa kama wewe tu. Yakaja akasema mke wangu mie. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada utusamee, tumekosea sie. Tulijua Mungu anatokea majumbani kwetu tukasahau kuwa Mungu ni waote na anagawa riziki na neema zake kwa kila mtu na kwa wakati wake, tusamee. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto you are so cute, kwa sababu kwamba you look like bado Hamisa Mobetto una miaka 2 vile. Jamani, Mungu nibariki na mimi, anasema niwe kama Hamisa Mobetto, amin. Okay. Yakaja akasema kwamba Hamisa, walimwengu umewamudu mama, walimwengu umewamudu. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Weka komenti yako hapo chini sasa, na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.